Na kuomba amka na rudisha ile nguvu yako. Kuna nguvu fulani umeipoteza kwenye maisha yako na unashangaa, hivi hii nguvu yangu imeenda wapi? Lakini kumbe kwa kila mwanadamu yeyote ambaye unamwona amefanikiwa hapa duniani, unamwona yeye kwenye mahusiano yake yuko vizuri, unamwona kwenye familia yake yuko vizuri, unaona uchumi wake unaenda kwa speed, unaona mafanikio yeye ndio yanamwandama tu. Kama ni watu mtaani, unashangaa yeye tu ndo anayeandamwa na mafanikio, yeye tu ndo anayeandamwa na fursa, yeye tu ndo anayeandamwa na vitu vizuri. Kumbe kuna siri hatari mbili ambazo watu waliofanikiwa sana sana huwa wanazimiliki, na siri hizi ndo siri kubwa zimewafanya mpaka hapa walipo, na hizi ukizijua zitakusaidia na wewe hutoteseka kamwe tena kwenye maisha yako. Siri ya kwanza kabisa ya watu waliofanikiwa ambayo ni ya siri, lazima uijue vizuri, ni kutumia maumivu yako kupata faida. Yaani wewe unapopitia matatizo, unapopata changamoto, wao hiyo inakuwa ni chanzo cha wao kufanikiwa, inakuwa ni chanzo cha wao kupiga hatua, ni kupitia chanzo cha wao kufanya mambo makubwa na kubadilisha maisha yao. Kumbuka, hii ni siri ambayo natamani uijue, kwa sababu usipojua itakuletea matatizo makubwa hapa duniani. Watu wale waliofanikiwa, kama haukokuwa makini, watatengeneza ugonjwa ili wakupatie dawa, wataleta tatizo ili wapate suluhu. Au mtu yeyote anapopitia matatizo au anaumwa, watatafuta watengeneze dawa. Mtu anapopitia kikwazo au maumivu fulani, wanakuwa wameshatengeneza solution. Kwa hiyo wale ni watu ambao tuseme kupitia tatizo lako, wao sasa ndo wanafanikiwa, wao sasa ndo wanapiga hatua, wao sasa ndo wanazidi kuwa watu wakuu na kufanikiwa. Lakini siri ya pili ya watu wanaofanikiwa sana na kufika mbali ni watu ambao hawaogopi kukataliwa. Ukiwa ni mwanadamu lakini ukiwa unafanya mambo yako tu ili mradi umvutie mtu fulani, umemwona mwanamke unafanya, yani unaumiza kichwa sana, nimvutie nimvutie, kwa sababu unapokuwa unafanya hivyo unapoteza nguvu nyingi ambayo ungefanya kuboresha maisha yako. Au unashangaa nimvutie mtu fulani, nimvutie mwanamke fulani, nimvutie baba fulani, nimvutie mume wangu, nimvutie labda mwanasiasa fulani. Unapofanya hivyo, wewe unapoteza muda mwingi ambao ungeboresha maisha yako. Ulishawahi kujiuliza kwa nini matajiri wengi hapo mtaani wao wanazungumziwa vibaya, wanachukiwa, yani wanasema vibaya, lakini ikitokea tatizo wao ndo wa kwanza kutatua lilo tatizo. Likitokea changamoto wao ndo wa kwanza kukimbiliwa. Kwa nini? Kumbe kukataliwa sio kigezo cha kukataliwa. Kumbe kukataliwa wendo ndo kigezo cha kukufanya uwe huru kufocus na mambo yako, ili yakifanikiwa basi wale watu waliokukataa waje kunyenyekea kuomba msaada. Mchukulie mfano mzuri kwenye Biblia, kwenye kipindi kile cha Yusufu. Baada ya Yusufu kukataliwa, akaenda kwa Potifa, akapewa kuwa ni waziri, akaanza kumiliki. Wazazi wake wakatoka Israeli kwenda kule. Walivyoenda, usishangae sasa yule Yusufu ndo alienda kuwahudumia chakula baada ya kufa na njaa, baada ya kupigwa na njaa kule. Kwa hiyo kumbe wale watu ambao wamefanikiwa wanakataliwa, lakini wana neema ya kufanikiwa ili waje wawe ni msaada na wanyenyekewe na wale watu ambao walikuwa wanawachukia. Kwa hiyo usije ukakataa au ukaogopa kuchukiwa sana mtaani, japo ukiwa unafanya mambo mazuri. Usije ukaogopa sana kuonekana na kuzungumziwa vibaya kwamba au unawatesa watu mara nini. As long as unafanya jambo ambalo ni zuri, lina maadili, alafu linaboresha maisha yako. Naamini mahusiano kwako hayatokusumbua, familia kwako haitokusumbua, watoto hawatokusumbua, jamii, wale watu wanaokuzunguka hawatokusumbua, hata maisha yako hayatokuhangaisha. Utahangaisha kila kitu, utafanikiwa sana, nyota yako itang'aa, maisha yako yatang'aa, you will be a shining star. Asante sana na Mungu akubariki sana.